Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, na kubwa zaidi ni habari za kimataifa kinachoendelea Syria. Na taarifa kubwa ni aliyekuwa rais wa Syria ameonekana akiwa Moscow, na hii ni baada tu ya habari mbalimbali kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba huenda rais wa Syria Assad amepoteza maisha. Assad yuko Moscow baada ya kutoroka Syria na atapewa hifadhi, vyombo vya habari vya serikali ya Urusi vimeripoti. Na hapo awali tulishuhudia Reuters iliripoti mnamo Disemba 8 katika makala kuhusu matukio ambayo yanaendelea nchini Syria kwamba rais wa Syria Bashar al-Assad huenda aliuawa katika ajali ya ndege, lakini baadaye wakaondoa ripoti hizo kwenye makala hiyo. Gazeti la Kyiv Independent limesahihisha makala hayo ya habari ili kuonyesha mabadiliko hayo. Shirika la habari la Reuters mnamo Disemba 8 liliripoti likinukuu vyanzo vyake vya Syria kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa sana kwamba rais wa Syria Bashar al-Assad anaweza kuuawa katika ajali ya ndege alipokuwa akikimbia Damascus kufuatia kukamatwa kwake na waasi. Reuters baadaye ilifuta ripoti za uwezekano wa kifo chake katika ajali ya ndege kutoka kwa makala yake juu ya matukio yanayoendelea nchini Syria na kupinduliwa kwa Rais Assad. Awali shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa ndege ya Syria ilikuwa imeondoka katika uwanja wa ndege wa Damascus wakati ambapo waasi walisemekana kuudhibiti mji mkuu na kudokeza kuwa Assad huenda alikuwa ndani yake. Ndege hiyo ilidaiwa ilielekea eneo la pwani ya Syria, lakini iliruka ghafla na kuruka upande mwingine kwa dakika kadhaa kabla ya kutoweka kwenye rada, Reuters iliripoti. Shirika la habari la Reuters hapo awali lilisema halikuweza kuthibitisha abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo, lakini liliripoti kwamba vyanzo viwili vya Syria vilidokeza kuwa kuna uwezekano mkubwa Assad anaweza kuangamia katika ajali ya ndege. Wakati hayo yakiendelea kutoka huko Urusi, rais wa Syria aliondolewa madarakani Bashar al-Assad na familia yake wamewasili kwa rais wa Urusi Vladimir Putin huko Moscow. Vyombo vya habari vya serikali ya Urusi vimeripoti vikinukuu vyanzo vya habari katika ikulu ya Kremlin. Ripoti zinasema kuwa Assad na familia yake wamepewa hifadhi na Urusi, lakini bado haijathibitishwa. Ni silaha kali za Urusi zilizosaidia kumweka Bashar al-Assad madarakani kwa miaka 9 iliyopita, lakini katika siku chache mradi wa Kremlin wa Syria haujakamilika na Moscow inaonekana haina nguvu ya kufanya chochote kuhusu jambo hilo. Kuanguka kwa utawala wa Assad ni pigo kwa heshima ya Urusi. Kuwatuma maelfu ya wanajeshi wake kumuunga mkono Rais Assad mwaka 2015 ilikuwa ni moja ya malengo muhimu ya Urusi ya kujitangaza kama taifa lenye nguvu duniani. Wakati huo huo, Urusi imeomba mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili kujadili hali nchini Syria, kwa mujibu wa mmoja wa wawakilishi wake. Dmitry, ambaye ni naibu mwakilishi wa kwanza wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa, ameandika kwenye Telegram kwamba anatarajia mkutano huo utafanyika Jumatatu. Mengi zaidi tutazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.